Kuna watu watasema ni mapema sana Hafiz Konkoni kuachana na Yanga. Watu watasema hajapewa nafasi, lakini ni mchezaji ambaye atarajiwa kwamba anaweza kawa mbadala wa Fiston Kalala Mayele ambaye alitimkia Pyramids, lakini mpaka dakika hii hakuna alichokifanya. Tetesi zinazozungumzwa mpaka dakika hii kwamba mchezaji huyo dirisha dogo la usajili bas kwa heri. Kwa heri tayari yashaanza kuzungumzwa ndani ya viunga vya Jangwani kwamba bwana, mmoja kati ya watu ambao wataacha mwezi wa 12 ndani ya dirisha dogo la usajili, basi Hafiz Konkoni anapewa mkono wa kwa heri. Bwana, ukiangalia hapo kuna takwimu zake. Sasa chukua jinsi ambavyo Fiston Kalala Mayele alikuwa anacheza na jinsi ambavyo alikuwa anatupia. Angalia sasa na takwimu ambazo yuko nazo Fiston Kalala Mayele wakati uko Yanga, lakini pia Hafiz Konkoni au Hafiz Konkoni ana gemu moja tu ambazo kaweza kushinda. Ana goli moja lakini ana assist moja, amejihusisha manake kwenye magoli mawili. Ni michezo mitano tu ambayo imechezwa. Inawezekana ukamlaumu watu wakasema ni mapema, lakini taarifa kutoka ndani ya viunga vya Jangwani inaonekana taarifa sio njema sana kwa mamba huyu ambaye Julai 30 alikuwa anatangazwa kuwa mchezaji halali kabisa kwenye usajili ndani ya viunga vya Jangwani, lakini mwisho wa siku ndani ya kocha Gamondi inaonekana mchezaji huyo hana lake, hana jambo, hawezi kupambana na mtu kama Clement Mzize ambaye ameonekana kama anachukua nafasi sasa ya Fiston Kalala Mayele kuwa mtupiaji wa mipira kwenye nyavu mwenye maamuzi katika washambuliaji ambao wapo ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo taarifa ambazo pengine unatakiwa kuzifahamu zikuhusiana na mchezaji huyo Konkoni, yuko kwenye kikaango, pengine katika michezo inayofuata atupie mfululizo na afanye vizuri sana, watasema bwana, ngoja tumwache tumpe nafasi kidogo, lakini kwa nafasi ambayo aliyopo sasa hivi ndani ya viunga vya Jangwani tayari si mashabiki sio viongozi wote wanasema huyu jamaa bwana tabidi tumtafute striker mwingine wa kuweza kumsaidia Clement Mzize, lakini pia kumsaidia Msonda kuweza kufanya vizuri kwenye kutupia magoli. Sasa hali ilivyo sasa hivi mambo yamekuwa mazito kwa mwamba huyo kutoka nchini Ghana ambaye alitoka timu ya Bechem United. Utakumbuka ni timu ambayo Pape Sakho naye alitokea katika timu hiyo kutoka pale nchini Ghana. Watu walitarajia pengine angekuja kufanya vizuri kwa sababu Ghana ndo mchezaji ambaye alikuwa ni top scorer kwenye ligi hiyo ya Ghana, lakini alimekuja Bongo mambo yamekuwa magumu. Pengine inawezekana ukasema kwamba viongozi wa Yanga walimhitaji mchezaji huyu wakichukua picha ya mtu kama Bernard Morrison ambaye ametoka Ghana na alikuwa na kiwango kikubwa sana. Pengine picha ilikuwa Ghana inaonekana kama kuna wachezaji wazuri lakini mwisho siku sasa Hafiz Konkoni au Hafiz Konkoni bwana, mambo yamekuwa mazito sana. Nimefurahi kuna moja posti ambayo aliposti Hafiz, ameandika kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Lakini akasema kwa unyenyekevu mkubwa ataenda kujituma kwa hali na nguvu zote kuhakikisha kwamba anafanya vizuri ndani ya kikosi cha Wanajangwani. Hiyo ni taarifa ambayo aliposti kwenye peji yake, nadhani ni mara baada sasa ya kutupia kwenye mechi iliyopita. Kuna baadhi ya mechi ambazo alitupia Hafiz Konkoni goli moja. Utakuwa unakumbuka ni mechi gani? Kama unakumbuka basi tupia hapa comment yako na utuambie ni mchezo gani ambao Hafiz Konkoni alitupia. Sasa nikupe mtihani uniambie ni wa ligi au sio wa ligi? Bwana, unaweza ukasema kwenye ligi ana goli au kimataifa ana goli. Sasa tuambie ni hiyo goli moja katupia wapi? Na ukija kukosea mimi nitakuja kukusaisha, lakini tuanzie hapo ndani ya Wanajangwani.
Ni kwamba tayari msako wa nani akatwe, yani kwamba ule ufagio wa kumfagia mtu pale Jangwani tayari ushaanza kudondokea kwa Hafiz Konkoni. Huyu ukiwa ni mchezaji ambaye amepata nafasi kidogo na hakuonyesha kile kiwango chake. Inawezekana pia hata kwenye mazoezi yenyewe ya Miguel Angel Gamondi, kocha wa Young Africans, ambaye mchezo pekee ambao umemchafua CV yake ni mchezo wa Ihefu. Sasa inaonekana kabisa ameanza kutafuta mchawi ambaye hataki kuwepo ndani ya viunga vya wanajangwani. Sasa Hafiz Konkoni, lile sako la nyani limempata yeye. Inawezekana mwezi wa 12 kwa maana ya dirisha dogo la usajili ikawa ni mkono kwa heri, na mwisho wa siku akaenda kutafuta malisho mengine, kwa sababu pale Jangwani inaonekana hakuna chochote alichokifanya. Kwa swali linaweza kaja kwa mashabiki wakati huu ambapo Yanga bado haijaamua. Wewe ni shabiki wa Yanga, unasemaje? Konkoni aondoke au abaki? Hebu tuambie kwa nini abaki Konkoni, lakini pia tuambie kwa nini aondoke kwa Konkoni. Hebu tuambie sasa, akiondoka Konkoni aletwe kwenye timu hiyo mchezaji kutoka nchi gani na nani? Pengine una pendekezo lolote liweke hapo. Lakini inawezekana kwenye mashindano ya kimataifa Yanga inataka mshambuliaji ambaye ataenda kuonyesha makali ya kuisaidia timu hiyo bwana kufika kwenye level kubwa. Ingawa imefika kwenye hatua ya makundi ambayo ndio ilikuwa target ya klabu, lakini bado kuna target kubwa zaidi ya kwenda mbali zaidi ya kumpata mtu ambaye atakuwa ni mtu wa kutupia tu kwenye nyavu. Konkoni tayari ameonyesha kwamba maji yamekuwa mazito sana kuelekea kufanya vizuri ndani ya viunga vya Jangwani. Sasa uongozi ambao watu waitegemea pengine watetezi watakuwa ni wengi. Taarifa nazozipata ni kwamba watetezi wa Konkoni pengine anaweza akasema peke yake kwa Konkoni mwenyewe kwamba bwana mimi bwana nipeni muda, lakini wengi wanasema bwana huyu mtu aonyeshe, hata kiingia uwanjani hatujaona hata chenga mbili tatu ambazo zimeonekana za maana. Ni sawa na mtu yoyote ambaye yuko mtaani anaweza akacheza, hata mtu ambaye yuko daraja la pili kwa maana ya First League au Championship anaweza kuonyesha makali kuliko mchezaji huyo. Sasa inavyoonekana mkono wa kwaheri umeshafika, na hapo Yanga wapo kwenye mawindo ya kumtafuta striker mwingine ambaye anawezekana kaenda kufanya vizuri. Sasa kwa matarajio ya wengi walikuwa wanaona Konkoni anafanya vizuri, lakini mambo yamekuwa magumu. Sasa wakati mwingine unaweza kumlaumu mchezaji, kumbe bado hajawaka tu, hajaaminiwa kwa muda wa kutosha. Inawezekana mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu akawaka na mambo mengine yakaanza. Kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakuwaka mapema na baadaye walivyokuja kuwaka wakawaka mazima. Hata Fiston Kalala Mayele kuna baadhi ya mechi ya kuwaka, hata huko aliko Pyramids kaja kuwaka gemu baada ya gemu kama 5 hivi ndo kaja kuwaka gemu moja tu akatupia, na ndiyo ambayo ikawapa ushindi timu ya Pyramids. Kwa inawezekana hata Konkoni Hafizi, inawezekana Yanga wanatakiwa kumpa muda zaidi wa kumwamini na kujua kwamba huyu ni mchezaji, wakati mwingine anaweza kapita wakati mgumu, kwa wampe muda na nafasi ya kuweza kufanya, lakini sidhani kama atakuwa na nafasi hiyo ya kuendelea kumsubiria mchezaji kama Konkoni au Konkoni kuweza kukliki baada ya miaka miwili au mitatu au msimu mmoja mbele. Naamini Yanga watakuwa wanahitaji mchezaji ambaye akiingia moja kwa moja kwenye mfumo anatupia na mambo mengine yanaendelea. Nikwambie tu endelea kusubscribe basi, kama hujasubscribe basi subscribe Value of Sports ndani ya YouTube, lakini pia nenda ka comment na ka like na pia kushare kwa watu wengine story kama hii ili mambo yaendelee kuwa mazuri. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambaye umeendelea kuwa nasi kupitia Value of Sports. Ciao.